Mnaelekea kwenye usajili, kocha bado hamjatangaza, lakini usajili unaonekana bado unafanyika kwa kasi kubwa sana kwa upande wa wananchi, wakihusishwa wachezaji mbalimbali kuingia na wakihusishwa wachezaji mbalimbali kuondoka. Kwa upande wenu, maana tunataka mtuibie siri, huu usajili unaendelea. Je, mwalimu upo nyuma ya kapeti tayari ama mnasubiri viongozi wenu tu wawape kile ambacho mnakihitaji mnachokipata muda wote kilicho bora?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana tena hapa kuja kuizungumzia Yanga Afrika kwa maendeleo makubwa ambayo tunakwenda kuyafanya mbele ya msimu. Sisi kama viongozi wa matawi, wanachama, wajumbe, mashabiki, tuko nyuma ya viongozi. Viongozi wetu walikuwa na kawaida kuto kuongea yale mambo ya ndani ambayo wanayafanya. Jambo linapokamilika wanakuja kutuambia wanachama, tunaondoka nalo hilo. Mpaka sasa hivi viongozi wetu wametuambia kocha yuko mjini, mazungumzo yanaendelea. Usajili bado uko tetesi. Nadhani usajili utakuwa ule ambao uliokamilika ndio utakuwa usajili ambao sisi tumeufanya. Lakini ukiangalia sasa hivi wachezaji wengi ambao wameshazungumzwa kwamba Yanga mwasaini, huyu anakuja Yanga, huyu anaondoka Yanga. Kwa hiyo kama uongozi wa klabu bado hujakuja mbele kutuambia mchezaji huyu bwana tumemsajili ama hatujamsajili. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kuwa wakimya na bado tunaendelea kuwa wapole, bado kusikia viongozi wetu akifanya nini kwenye usajili. Mwisho wa siku nina imani viongozi ukimya huu wanafanya kazi ambayo tuliwafanya wakae pale. Siamini kwamba ukimya viongozi wao ndio wamekaa tu, wanajua kabisa kwamba msimu unaanza hapa karibuni, itakuwa timu iende pre-season, mwalimu atakiwa apatikane haraka ili tuende katika pre-season ikiwa bora. Kwa hiyo nina imani Engineer Hersi kama mtendaji wapo katika kazi yao ambayo tumewapa pale klabuni na watatupa furaha katika mwisho wa msimu.
Kipindi hiki ambacho mnaelekea kwenye mkutano mkuu wa klabu ama tunasema kwenda kusoma bajeti ya mapato na matumizi ya msimu wa 24 20 wa 25 26, sorry, 25 26 ambao tunazungumzia msimu unaokuja. Bajeti inaonekana kwa sasa hivi kama ni itakuwa ndefu kutoka ya msimu wa 24 25 hivi, kwa sababu inaonekana kuna wachezaji ambao mikataba yao tayari ishafika tamati, wanapaswa kuongezwa mikataba na kuna maingizo mapya ambayo yanapaswa kuingizwa ndani ya klabu.
Mimi nadhani mkutano mkuu ndio kama nilivyosema ndio jibu sahihi la wanayanga wote, sio viongozi peke yake, mpaka wanayanga wote. Kwa sababu nakumbuka msimu wa 24 25 uongozi ulikuja mbele ukatuambia bajeti ya msimu bilioni 23. Lakini bilioni 23 ambao wanachama tuitafute kama bilioni 10 hivi nadhani kitu kama hiko. Ili kwamba wadhamini wetu pale walipoishia tuunge mkono. Na imani mkutano uliokuja utakuja kutuambia sisi wanachama tulitimiza majukumu yetu katika timu au tulikuwa na bla bla tu. Maana msimu kusikia msimu na bilioni 23, maana yake mwaka lazima ipande. Kama ipande klabu inapata wapi hiyo fedha? Lazima sisi wanachama na mashabiki tutoke kwa hoya, tuunge klabu yetu mkono ili zile bajeti zinazokuja tusiwe tunavishangilia tu, tuwe tunavifanyia kazi. Sasa nina imani kwenye mkutano mkuu viongozi wanapokaa pale mbele kuja kutuambia wanachama wa Yanga mlichangia kiasi katika msimu wa 24 na 25. Bajeti inapanda. Kama bajeti inapanda tunataka tufanye nini? Tuongeze bajeti. Bajeti sisi tuhusu, wadhamini na wahusu. Na hapo ndipo tutakuja tuje kupata majibu sisi wana Yanga wote. Kwa sababu tunasema sisi tuko wengi, tunajaa viwanjani, tunaona mapokezi ya timu mikoani, lakini je, matakwa ya viongozi na klabu tunayafanikisha? Ili tuonekane tunayafanikisha, lazima tutake kile klabu ambacho tumewaagiza tutengeneze katiba, katiba imepambania, imekuja, mfumo umekaa kwenye style yake. Wewe mwanachama wa Yanga atakiwa wakati wako sasa wa kutimiza yale majukumu ambayo viongozi wameyaweka ili klabu ifike malengo ambayo wanayataka. Na malengo ya klabu ndio furaha yetu sisi. Kwa sababu klabu ikiporomoka tutaanza kutoka na viongozi, kumbe sisi hatujatimiza vile vigezo vya kulaumu viongozi. Si viongozi wetu sasa hivi wako huru sana. Wakidoronga wanatuuliza sisi wanachama, timu haina hela, mfumo tumeuweka. Vipi nyinyi mmetimiza majukumu yenu? Tutakuwa tunasemana hapa. Lakini akina Masudi Aviola wao wanalaumu viongozi, wao viongozi wale majibu ya kuuliza wanachama wao kwa sababu hawana mfumo wote. Unaelewa? Lakini kiongozi wa Yanga, rais wa Yanga anaweza kutoka mbele. Timu imefeli. Timu haina hela. Mfumo tumeuweka, je, nyinyi na Yanga wanachama na mashabiki mliunga mkono huu mfumo? Mfano mfupi, tupo kwenye wakati wa kulipa ada. Huu ndio wakati ambao tutuonyeshe viongozi kwamba sisi tuna umuhimu gani katika timu. Kila mwanachama ambaye amechukua kadi ya Yanga Inatakiwa wakati ndio wa kulipa. Na subiri mpaka mwakani. Kuanzia mwezi wa 7 ile mtu amechelewa mpaka mwezi wa 10, wa 11, wa 12. Hiyo hela ya kadi ameshalipa, kwa sababu ndio hela ambayo itaenda kufanya kazi katika msimu huu. Mchezaji wewe anakuja dirisha hili kubwa, wewe mwanachama ada ukalipe mwakani, mchezaji gani unamlipia ada? Atakiwa ulipe ada hapa wakati huu ambao tulikuwa nao. Viongozi wapate fedha kuchukulia mchezaji ambaye atakuja kutusaidia katika msimu tumeanza nao. Kwa hiyo sio na Yanga tubadilike. Kila hicho klabu ya Yanga atakiwa abadilike wakati ndio wakati wa kulipia kadi. Viongozi wa matawi kila mtu ahakikisha ana tawi lake analipambania lilipe kadi kwa wakati ili msimu huu uwe bora zaidi, na msimu huu ndio utakuwa mgumu kuliko msimu uliopita. Mfano mfupi, umeona Singida amechukua Gamondi, Azamu wana Wilai Benge, Simba na kocha wao sio mbaya yule, sasa tujue ana kocha aina gani. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba msimu ambao utakuwa mgumu kwa sababu makocha waliokuja ambao washindani, unaelewa? Ukiwa wale makocha washindani kwenye ligi ambayo utatokea timu hata 5 6 za kushindana, hata utakuwa zingine dhaifu, lakini kuna hizo timu ambazo makocha wao wamekuwa wakubwa, watakuwa washindani. Kwa hiyo imefika wakati sasa kama wana Yanga tujitoe kuhakikisha timu yetu inasonga mbele. Yeah.
Umewazungumzia akina Viola. Hawa akina Viola ni kina nani? Upande wa pili, ndugu zenu wana Simba, wekundu wa Msimbazi, unaonekana kuna vikao vingi, vikao vimetawala, si chini ya watu 20 mpaka 30, kila kukicha vikao tu vimekuwa vingi.
Mimi nadhani akina Masudi Viola sasa hivi nchini wanajulikana hapa. Akina Viola hapa sasa hivi wanajulikana ni Makolo, wamempenda Pacome. Sasa kama nilivyokuambia, wale hawana vikao vya mpira, wale wana vikao baraza la mawaziri. Yaani kwa kikao chao wanafanya kikao cha baraza la mawaziri. Yaani kiongozi anakaa kule huku mawaziri wamejaa kibao wanamsikiliza waziri mkuu. Kikao cha mpira hakina kundi kama lile. Pale hivi unachukua ushauri wa nani bwana? Unachukua ushauri wa nani? Ndio maana nakwambia sisi wana Yanga tunaweza kulaumiwa na viongozi, kwa sababu viongozi tayari washatengeneza nini? Washatengeneza mfumo. Viongozi wa klabu hawa kwa washabiki na wanachama. Yaani hapo kwa Yanga kuna viongozi katiba za viongozi wa klabu ni hawa. Wengine wote wao kwa mashabiki. Kiongozi anashauriwa lakini sio ndani ya kikao. Mnakaa pembeni na kiongozi mnashauriana. Kwenye kikao kama mkatoka na maamuzi. Nani anapofeli hapo? Unaona maana kina Masudi Viola wale washafeli, sisi tushakwenda vipi mbele? Sisi na wakati mwingine sasa kwa timu yetu inasaidiaje? Hadi tumewaacha mbali sana. Kuna mtu nilimsikia juzi anaongea anasema da, wanachama anatakiwa sasa support timu yetu, lakini tuna support vipi? Unaona viongozi wao pale wamekwama. Labda watengeneze mfumo ambao mashabiki wao hata wakiwatupia 200 na wao wapate pa kuwasema. Sasa hivi mashabiki wa Makolo, mashabiki na Viola hawana pa kuwasemea, utawasemea wapi? Hamna pa kuwasemea sababu hata wakiwasema bado wala majibu yao mimi na nichangie klabu na katika njia gani? Ila sisi Yanga viongozi wetu tunaweza kutusema sababu mfumo sio tutengezea. Na ndio maana kila mwanachama anatakiwa na kadi ya Yanga.
Inaonekana majirani wenu kama kadi hivi za kadi za wanachama kama hawana maana, mpaka mtu inafikia stage anajiuliza atachangia kwa namna gani klabu yake, tuseme kadi za wanachama hawana.
Mimi kwa kumbukumbu yangu walitoa kadi zao za vitabu hizi za benki na 2015 kitu kama hiko. Na maana ukizungumza 2015 leo 2025 miaka 10 hawana mwanachama mpya hata mmoja. Na ndio maana tukiangalia kwenye vikao vyao wanajaa wazee kibao.
Lakini hapa juzi kati walikuwa na mfumo wa uzinduzi wa kadi na hata majirani zenu hapo walikata kadi, tuseme zile kadi za aina gani?
Sasa hizi zile kadi za NMB, zile kadi za NMB ambazo anaambiwa mwanachama wa Simba akata shilingi 11,500. 11,500 waliweka haya makolo hapa kuna Masudi Viola. Yaani Bukujelo wenyewe alitengeneza fomu la kupara sana wenyewe mdomo uende kinywani 5,000 na kwenda kwenye akaunti ya NMB 5,000 baki kwenye ile kadi. Ndio maana wale wana zile kadi zao ambao walikata wale bwana Simba hakufaidika na chochote. Alafu kadi ya yule bwana ikipotea, kama kimepotea kisu cha miatu ile kiokota hapo ndio mwenyewe. Wewe unaona kadi haina picha yako. Wewe ndio kama ina picha yako. Ukiokota leo je mwenyewe wewe mtangazaji Mula unamtafuta Mula yuko wapi nimpe kadi yake. Ukiokota kadi ya Yanga unajua hii hapa kadi ya Salim Chamunda nimtafute kwa wapi nimpe kadi yake. Haya kadi zao za NMB zina picha vile. Ukirudisha unajua nani ile kadi? Ndio basi tena mpaka tu ripoti. Lakini zile sio kadi, maana zile kwenye ujanja tu wa kuzuga watu. Yaani tumewaacha mbali sana. Katika tengo letu tumewaacha mbali sana. Na sisi tutafanikiwa wakati wao tukimbiza sisi tuko mbali. Sababu sasa hivi tunatengeneza mfumo gani ambao utatufanya mwanachama alipe kadi kwa wakati bila kushindikizwa. Yaani mtu anachukua hela yake kisha kwenda kwenye kadi. Utake usitake utalipa kadi. Ndio tunaangalia sisi. Kila mwanachama ana kadi yake. Ila ugumu upo kwenye kurenew hizi kadi. Kwa hiyo tunaangalia ni mfumo gani wa kurenew kadi zetu kwa kila mwanachama.
Ukifika msimu tunda basi mzigo unaenda Yanga, yaani kwamba hakuna kuisha na kelele tena, utake ustake. Kama ulijipo kwenda kuchukua kadi Yanga ili utembee nayo, wenyewe kuna vijana wasema sasa hivi kadi bila malipo ni mzigo, lakini kuna watu wanatamba nazo zile kadi, kwa sababu zile kadi hazionyeshi kwamba hii imelipiwa au haijalipiwa, lakini tunapokwenda itaonyesha kabisa kwamba kadi hii mzigo, hii imelipiwa. Huko mbele tutakwenda tutafika, sababu kila siku tunazidi kuanza kujifunza vitu na vya kuviongezea kwenye kadi zetu.